Timu ya Yanga Afrika na sasa hivi ni timu ina uwezo mkubwa sana. Mimi nafikiri hata mashindano yale makubwa kama wangecheza bado wangefanya vizuri. Kwa sababu tunaona wenyewe pasi hazipotei ovyo ovyo, na hiyo ndio siri kubwa ya mpira.
Nikikuuliza mzee, kwako leo man of the match katika mchezo wa leo alikuwa nani?
Kwanza nitamweka Nabi kama ni mchezaji ambaye kocha ambaye amefanya jambo zuri sana. Alafu of course kulikuwa na defensive walifanya kazi nzuri sana huko nyuma, kina Bankala, Mwamnyeto, na katikati alipoingia Mudathiri alizidi kuitia hamasa kubwa timu ya Yanga Afrika.
Kiwango cha Bacca ikiwa ni msimu wako wa kwanza katika kushiriki mashindano haya, unakizungumziaje?
Bacca ni mchezaji mzuri sana na amejiamini sana, na ukiangalia karibu kila mechi anakuwa magoli au nafasi anazitumikia vizuri sana kuisaidia Yanga. Kila mtu ameshuhudia mechi hizi na mechi zote zilizokwisha, anakuwa anatumika sana kama last man vizuri. Kati pale walikuwa kuna wakati walitawala.
Na kwa ushindi huo goli 2-0, ina maana Yanga ana nafasi sasa kwenda fainali.
Nafasi ipo nzuri, lakini inataka ustahamilivu, inazidi kuwa makini sana. Maanake mechi ni mpira ni mpira. Kama sisi tumefunga goli mbili, kwa hiyo haina maana tujibweteke. Lazima sasa hivi tuwe makini zaidi, kwa sababu sasa hivi tunanukia karibu kupata mashindano makubwa ya fainali.
Na ulimtazama Aziz Ki, nini ambacho kilikuwa kinampa ugumu mpaka ikaonekana mechi ya leo kama kumshinda hivi?
Azizi Ki alikuwa akitoa pasi zingine zimepotea potea, kuna pasi nyingi zimepotea potea, lakini ni mchezaji ambaye mwenye character za namna ya kupoteza pasi, alafu anajirekebisha, anafanya jambo kubwa ambalo linafuta dhambi zake zote alizofanya. Na vizuri.
Asante mzee, ukapumzike.
Asanteni sana.